Naenda kusali toto linakuwa nyoronyoro. Mimi ni kitoto yangu kama lile, mimi naweza kulipoteza tu. Siwezi kuona vitu vya namna hiyo. Haiwezekani. Mimi siwezi kuona mtoto msenge afu bado namchekea chekea. Nitahama hata kama mji, kama yuko Dar es Salaam mimi nitahama. Siwezi kukaa na mtoto msenge. Tunaongea kwa lugha laini laini, inakera sana.
Inasemekana hata ndani ya bunge kuna hao unaowazungumza hao. Hata ndani ya bunge inasemekana. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, sina uhakika, yanasemwa tu. Kwa hiyo ndio maana tunapata ugumu wa kulea.
Mheshimiwa Issa, una
Serikali mpo, wanadhalilisha taifa letu, mmekaa kimya. Baraka, tukiona wamachinga wako pale one way, tunapeleka migambo na polisi kwenda kuwachapa wasagaji na wanaofanyana mambo ya ajabu ya kudhalilisha taifa. Mmekaa kimya, hamsemi la heri wala la shari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti amesema wakati Mheshimiwa Mama Masaburi anachangia, Mheshimiwa Tarimba akasema kwamba Mheshimiwa Mtemvu akasema na wabunge tupo. Sasa nikawa nashindwa kushangaa, ndio maana hatuchukui hatua kwa sababu na sisi wabunge tunafanyiwa haya maneno. Na kama mimi Kunti nahusika, nafanywa na mwanamke mwenzangu, nafanywaje na mwanamke mwenzangu?
Taarifa. Taarifa.
Inakuwaje?
Taarifa.
Muda umeisha. Asante sana Mheshimiwa Kunti, muda wako umeisha.
Mwenyekiti, ichukuliwe hatua. Biashara ya wanawake kufanyana na wanaume kufanyana wenyewe kwa wenyewe ikome katika taifa letu.
Muda wako umeisha, Mheshimiwa Kunti.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.